Karibuni katika makala hii fupi inayohusiana na kumbukizi ya kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Makala hii inajikita zaidi katika uzoefu wangu, in experience yangu mimi mwenyewe katika kipindi cha msiba, ambapo mimi kipindi hicho nilikuwa mtumishi wa serikali. Kwa hiyo inazungumzia jinsi gani taasisi niliyokuwa nikiitumikia ilivyoweza kushughulikia swala hili ambalo lilikuwa na uzito mkubwa wa kitaifa na kimataifa na lilikuwaje. Kwa hiyo ni kumbukizi katika hilo, lakini pia kuna mengi yaliyojitokeza katika msiba huo ambayo yanaweza kuwa fundisho na darasa muhimu katika zama hizi tulizo nazo. Ikumbuke kwamba wakati wa uhai wa Mwalimu Nyerere na wakati wa kifo chake, baadhi ya vijana walikuwa hawajazaliwa au hata waliozaliwa walikuwa ni wadogo. Kwa hiyo hii ni fursa ya kuwakumbusha kuhusu yaliyojiri huko nyuma, ambayo inaweza kusaidia kuhusiana na nyakati hizi tulizokuwa nazo. La kwanza kuligusia ni kuhusiana na msiba wenyewe na jinsi taasisi hiyo niliyoelezea awali, yani Idara ya Usalama wa Taifa, ilivyoshughulikia. Kwa kawaida matukio ya kitaifa huwa ni changamoto kwa Idara ya Usalama wa Taifa. Ni majukumu kwao, ni jukumu moja ya majukumu yao kuhakikisha kuwa matukio haya ya makubwa kitaifa yanafanyika kwa usalama na yanamalizika kwa usalama. Lakini sasa linapotokea tukio kubwa zaidi ambalo linaigusa takriban nchi nzima au kwa hakika nchi nzima, inakuwa ni changamoto kubwa zaidi, kwa sababu usalama ni kuhusu watu kuwa salama, lakini adui hupenda kutumia fursa ya matukio mbalimbali kuweza kufanya lolote, kama ambavyo inaelezwa kuhusiana na kilichojiri huko Israel, ambapo kulikuwa na changamoto ndani ya nchi. Matukio ya ndani ya nchi yanavuta hisia za adui kutaka kufanya kitu cha namna fulani. Kwa hiyo katika msiba huo baba wa taifa, ilikuwa ni muhimu kwa Idara ya Usalama wa Taifa kuhakikisha kuwa adui wa kufikirika au halisi hatumii fursa hiyo kufanya anayotaka kuyafanya. Hilo moja. Lakini pili, kulikuwa na ukweli kwamba kulikuwa na wageni wengi ambao walitarajiwa kuja na walikuja, na lilikuwa ni jukumu la Idara ya Usalama wa Taifa kuhakikisha kuwa wageni hao wanafika salama, wanaaga mwili salama na wanaondoka wakiwa salama. Kiprotokali, wageni wanapokuja katika nchi ni jukumu la mwenyeji kuhakikisha usalama wa wale wageni. Kwa hiyo japo viongozi wanakuja na mabodigadi wao, wanakuja na viongozi wao, walinzi wao, lakini hasa jukumu la msingi ni la nchi mwenyeji. Kuna tofauti kidogo, baadhi ya mataifa huwa hawataki kumwamini mtu kama Wamarekani wanapokuja na kiongozi wa Marekani anapotembelea sehemu, hawataki kuiamini idara ya usalama ya nchi husika. Kwa hiyo shughuli nzima ya ulinzi inakuwa mikononi mwao. Lakini katika mazingira ya kawaida, kwa tukio kama hilo la msiba wa baba taifa, ilikuwa ni jukumu la idara ya usalama wa taifa kuhakikisha usalama. Sasa katika mazingira ya kawaida, kwa mfano, Mheshimiwa Rais leo amekwenda huko kwenye shughuli ya kuzima mwenge. Kwa hiyo idara ya usalama wa taifa ilijiandaa kwa muda wa kutosha, takriban mwezi kabla ya tukio hili, kuhakikisha kuwa eneo husika ni salama, hakuna tishio lolote la kiusalama. Hilo moja. Lakini pili, endapo kutatokea chochote, mnakabiliana nacho vipi? Kwa hiyo kwanza kuhakikisha kuwa eneo ni salama, lakini pili kujiandaa dhidi ya yasiyotarajiwa, yani kitu ambacho tu kimetokea ghafla. Kwa bahati mbaya, katika nyakati kama za misiba hupati muda wa kujiandaa. Kwa hiyo wakati wa msiba wa taifa maandalizi japo yalikuwepo, kuna maandalizi fulani yapo siku zote kwamba in case kitu fulani kikitokea tunafanya nini. Haya ni majukumu ya taasisi mbalimbali kuhakikisha kuwa tutafanya hiki. Kunakuwa na drills kabisa. Kwa mfano msiba wa kitaifa ukitokea, taasisi inafanyaje na kitu kama hicho. Lakini mazoezi ni kitu kimoja, uhalisia ni kitu kingine. Kama vile klabu ya soka inaweza kajiandaa vizuri dhidi ya mechi, ikamsoma mpinzani wake, lakini wakaingia uwanjani mambo yakawa tofauti. Kwa hiyo katika msiba huu pia ilikuwa tofauti. Kwa hiyo hili ilikuwa ni tukio kubwa kabisa katika historia ya Tanzania, na jinsi ya kulishughulikia kulihitaji umahiri wa hali ya juu, na kwa hakika idara ya usalama wa taifa ilifanya vizuri sana katika hili. Sasa kipindi chenyewe cha msiba, changamoto kubwa zilikuwa mbili kuhusiana na idara ya usalama wa taifa kuhusiana na msiba. La kwanza ni hisia za Watanzania. Mimi bado nakumbuka siku zile za msiba. Kwa kweli Tanzania ilikuwa katika msiba, Tanzania nzima. Lakini Ukiangalia mtaani watu walikuwa wanalia. Wakati mwili unatoka airport kupita kwenda Msasani kwa baba wa taifa, nadhani kwenda Msasani, kitu kama hicho. Mimi nilikuwa maeneo ya Kinondoni pale karibu na Biafra, watu walikuwa wanaanguka, yani ile gari iliyobeba mwili watu walikuwa wanaanguka kwa kulia, yani utadhani vile mtu kweli kafiwa na mzazi wake. Kwa kweli Nyerere alipendwa sana, na kulikuwa na sababu za msingi za Nyerere kupendwa, kwa sababu aliipenda Tanzania, aliwapenda Watanzania, aliihangaikia sana Tanzania. Kama binadamu, kuna baadhi ya mambo pengine hakuweza kufanikiwa, dhamira yake ilikuwa nzuri. Kuna criticism katika swala la ujamaa, wanadai kwamba ilikuwa ni swala la kufikirika, ni experiment ambayo haikufanikiwa, lakini dhamira yake ilikuwa ni nzuri. Baadhi ya watu waliomzunguka walimwangusha, lakini yeye aliipenda Tanzania kwa dhati. Na funzo kama linaweza kupatikana kwa viongozi wetu wa sasa ni jinsi Nyerere alivyopendwa na Watanzania, sio kwa sababu tu alikuwa kiongozi wao, lakini kutokana na alivyowatumikia. Kwa hiyo hii nadhani ni lesson muhimu kwa viongozi wetu. Jinsi utakavyowatumikia wananchi ndivyo ambavyo watakuenzi na kukuweka kuwa sehemu muhimu katika maisha yao. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto, zile hisia sio tu ziliwagusa watu wa kawaida, na sisi ambao tulikuwa na wajibu wa kuhakikisha usalama tulijikuta pia tuko katika vile. Nakumbuka mimi nilipoona mwili wa lile gari la jeshi lililobeba ule mwili, machozi yalinitoka. Na japo sikuwa na ukaribu wa baba wa taifa, niliwahi tu kumuona kwenye matukio, lakini binafsi kuona kwamba huyu jamani Nyerere leo kweli ni marehemu ilikuwa sio kazi rahisi. Kwa hiyo nyinyi ambao mna jukumu la kuhakikisha usalama, mnapokuwa tena mnakumbwa na hisia inakuwa ni changamoto. Lakini kwa kipindi kile takriban kila Mtanzania alikuwa alipatwa na changamoto hiyo. La pili lilikuwa ni kuhusu mustakabali wa Tanzania baada ya kifo cha Nyerere. Hili liliumiza sana vichwa, kwa sababu ni wajibu wa idara ya usalama wa taifa kufahamu yajayo. Hii ni muhimu sana, kufahamu yajayo. Kama tukio limetokea sasa, madhara yake yatakuwa vipi, faida zake zitakuwa vipi, changamoto zitakuwaje. Lakini sio tu kufahamu jinsi gani mnavyoweza kukabiliana na vitu kama. Kwa hiyo moja ya vitu vilikuwa, je, maisha ya Tanzania baada ya Nyerere yatakuwaje? Tanzania itakuwaje baada ya Nyerere? Kwa sababu Nyerere alikuwa ni sehemu muhimu ya kila kitu kilichokuwa kinajiri. Na yamkinika kusema, hii ni observation yangu binafsi, kwamba kwa bahati mbaya hatujaweza kufanikiwa kupata mrithi stahili wa Nyerere. Na mrithi kwa maana ya mtu ambaye anaweza kuvaa viatu vyake. Kiuhalisia kumpata mtu wa aina ya Nyerere sio rahisi, kwa sababu ni watu wachache huwa wanakuwa na ile wanaita caliber ya mtu kama Nyerere. Kwa hiyo pengine hawezi kupatikana mtu atakayeweza kuwa kama yeye, lakini angalau kumpata mtu ambaye aliipenda Tanzania kwa dhati na aliwatumikia Tanzania kwa nguvu zote, yayumkinika kusema bado mtu huyo hajapatikana na huenda asipatikane. Lakini hii ni changamoto kwa viongozi tulionao na viongozi wajao, kwamba wanaweza kufikia, yani Nyerere inakuwa ni kama standard fulani ambayo inatakiwa kufikiwa, na hili linawezekana. Kubwa zaidi ni uzalendo, kuwasikiliza wananchi, kuguswa na matatizo ya Watanzania. Moja ya vitu ambavyo mimi vilinigusa sana kuhusu Nyerere, miaka kadhaa baadaye nilivyokuja hapa Uingereza, mwenyeji wangu, mimi nilikuwa na wenzangu kutoka kitengo tumekuja kusoma. Mwenyeji wetu hapa Uingereza, mtu wa kwanza, Mtanzania wa kwanza kukutana hapa Uingereza, mwenyeji wetu wa kwanza alikuwa ni mtoto wa Nyerere, Makongoro Nyerere, ni mkuu wa mkoa mmoja huko Tanzania sasa hivi. Huyu bwana mimi binafsi siwezi kusahau jinsi ile experience ya kukutana naye jinsi. Kwanza huwezi kuamini kama huyu ni mtoto wa Nyerere. Lakini pili huwezi kuamini kama huyu ni mtoto wa kiongozi, kwa sababu alikuwa so humble, so down to earth. Katika muda wote tulio interact nao hakukuwa na dalili yoyote kwamba huyu ni mtoto wa rais, japo ndio rais mstaafu, au huyu ni mtoto wa kiongozi. Alikuwa yuko very humble, anajichanganya na sisi, na kwenda pub, napata kinywaji na nini. Kwa kweli ni mtu fulani ambaye pengine ni silika yake yeye mwenyewe, lakini nadhani ni malezi aliyopewa kwamba Nyerere hakuikweza familia yake. Na ukweli katika muda wake wote watoto wake walikuwa, baadhi tumekuja kuwafahamu baada ya kifo chake, hawakujulikana, hakutaka kuwarundikia madaraka, kufanya vitu fulani ambavyo ndio imekuwa kama staili ya viongozi wetu kwenye nyakati hizi. Kwa hiyo ilikuwa ni kweli swala la kuvutia. Nyerere alikuwa ni mtu fulani ambaye alikuwa yuko very humble. Kwa hiyo hayo ndiyo hasa iliyojiri katika kipindi hicho, lakini changamoto kama nilivyosema ya baada ya kifo cha Nyerere ni angalau kuendeleza yale aliyoyasimamia au aliyoyapigania kwa ajili ya Tanzania. Kubwa zaidi ni umoja na mshikamano wa Tanzania, kwa sababu Tanzania ni nchi yenye makabila zaidi ya 120, Na Nyerere aliweza kuyaunganisha ya makabila kuwa kitu kimoja. Sisi ni Watanzania kwanza, halafu ndio kuna Wasukuma, kuna Wandamba, kuna Wapogoro, kuna Machame, Wazaramo na makabila mengine. Siku za hivi karibuni watu wameanza kuitana majina ya ukabila, sijui huyu Mchaga, huyu sijui Msukuma, sijui huyu Mzanzibari. Vitu hivyo kwa kweli kipindi cha Baba wa Taifa vilikuwa ni adimu. Sio kama havikuwepo, lakini havikupewa kipaumbele. Utanzania ndio ulipewa kipaumbele zaidi. Jingine ambalo Nyerere alilipigania sana ni kutuunganisha kupitia lugha, sote kuwasiliana kwa Kiswahili, kwa sababu ingekuwa vigumu makabila 120 mnawasiliana vipi, lakini alina. Jingine ambalo pia lilipigania sana ni kuondoa tofauti za kidini. Watu waliendelea kubaki na dini zao, lakini walikuwa Watanzania kwanza, halafu kinachofuatia huyu ni Muislamu, huyu ni Mkristo, huyu hana dini. Na kwa muda mrefu hiyo ndio imekuwa Tanzania. Taratibu kumeanza kujitokeza uteuzi ukifanyika, yule sijui fulani jina hili na vitu kama hivi, lakini pengine hizo ni hisia. Kwa kiasi kikubwa bado Watanzania ni Watanzania, hatuangaliani kwa lens ya dini. Lakini pengine la msingi zaidi ambalo Nyerere alilipigania sana ni maslahi ya Tanzania, hasa rasilimali za Tanzania. Na hili lilimgharimu kwa sababu kulikuwa na jitihada kubwa za nchi za magharibi kupambana na Nyerere kuhusiana na rasilimali zetu. Tulikuwa na utajiri wetu, Nyerere alitaka kuona tunanufaika kwanza sisi wenye ule utajiri, na kwa sababu alielewa kwamba hakuna mgeni ambaye atafanya vitu kwa ajili yetu. Ndiyo tulikuwa na marafiki kama China ambao walikuja kujengea reli ya Tazara na vitu kama hivyo, lakini ulikuwa ni urafiki wa manufaa, sio urafiki ambao unamnufaisha yule mgeni. Sasa tunapofika katika nyakati hizi ambazo tunapigana kelele kuhusu masuala kama ya bandari na kudhani kwamba mkombozi ni hao wawekezaji wageni, tatizo sio wawekezaji, lakini tatizo ni kwamba maslahi ya wananchi yakoje. Tuna madini, tuna rasilimali za kutosha, lakini unufaikaji wa wananchi katika maeneo yale kwa kweli ni mdogo. Hizi ni changamoto, sio lawama. Kwa hiyo tunaweza kujifunza tunapomwenzi Nyerere, ni fursa nzuri ya kujifunza, kukumbuka alisimamia nini, alipigania nini. Na njia bora ya kumwenzi sio kumwagia sifa, bali kufanya yale aliyofanya kwa maslahi ya Watanzania, na kwa hakika hilo linawezekana. Lakini pia nihitimishe makala hii kwa kutoa pongezi kwa Idara ya Usalama wa Taifa huko miaka hiyo, pengine wengi hawajui yaliyojiri, kwa jinsi ilivyoweza kufanikisha shughuli hii kwa kimaandalizi na kuhakikisha wageni waliokuja, wananchi wengi waliojitokeza wakawa na ufanisi. Siku nyingine tutakuja kuelezea mchango wa Baba wa Taifa katika kuimarisha taasisi ya Idara ya Usalama wa Taifa, kwa sababu alikuwa na mchango mkubwa sana na ndio alijengea msingi wa hapa ilipo. Basi niwatakie wikendi njema, Nyerere Day njema, asanteni.